Nisaidie Baba John, huyu sio mkamwana huyu. Kaja juu kama kifuu cha nazi.
Niambie mume wangu.
Ah, safi tu. Uko poa?
Niko poa.
Eti? Yeah, nakuona uko vizuri.
Mimi niko poa.
Eti? Ah, kuna kitu nataka kuzungumza nawe kidogo.
Kitu gani hicho?
Mm?
Kitu gani?
Nataka kufahamu nataka kuzungumza nini? Ah, kwanza kabisa nisifie tu kiasi cha uzuri wako. Mke wangu wewe ni mzuri sana unajua.
Asante.
Ah, lakini pia kuna jambo muhimu sana nataka ulifahamu kwa sababu linanihusu mimi lakini pia linakuhusu wewe.
Jambo gani hilo?
Sawa, swali zuri. Ah, unajua kwa sasa uwepo wako ni muhimu sana kwa ajili yangu. Lakini pia hivyo hivyo hata kwangu pia. Uwepo wangu mimi ni muhimu sana kwa ajili yako. Kama unavyofahamu, mapenzi ni mfano wa giza nene sana ambalo kila mmoja anaweza akaingia na asijue ni wapi alipo. Lakini baada ya kutokea maumivu, majonzi ama furaha, ndio mtu anaweza akatambua wapi alipo.
Mume wangu je?
Niambie mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu je. Yaani nakupenda mume wangu, umenitoa mbali kweli.
Nakupenda pia. Mm.
Yaani sijui nikwambie nini mume wangu.
Niambie tu.
Umenitoa mbali. Nikikumbuka nilivyokuwa nazunguka barabarani huko kila mtu Vijola, Vijola, nikabatizwa hadi jina naitwa Vijola. Ila leo hii naitwa Mama G, mke wa G.
Mm. Mm.
So nakuahidi mume wangu, nakupenda, nitakupenda, nitakupenda zaidi. Nakuahidi mume wangu siwezi kukusaliti. Pia
Mm.
nitaendelea kukupenda hadi mwisho wa maisha yangu.
Wow. Nafurahi kusikia hivyo na nikwambie tu kitu kwamba hata mimi nakupenda sana, ndio maana nilikuoa. Niliona wanawake wengi sana lakini nilikuchagua wewe mke wangu. Na kitu kingine, hata kazi ambayo mimi nafanya nitajitahidi kadiri ninavyoweza. Sawa? Nataka mke wangu nikufungulie biashara kubwa sana.
Kweli?
Ya kabisa, nataka nikufungulie biashara kubwa sana. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Najua ninaweza.
Biashara gani?
Mm?
Biashara gani?
Kufungulia duka kubwa sana la nguo yani. Mm.
Je, nakuhakikishia nakupenda kutoka moyoni.
Mm. Ete. Ya nataka watu kutoka sehemu tofauti tofauti wao wanakuja dukani kwako pale kufanya shopping.
Ah, asante mume wangu, nitafurahi.
Ya kwa usijali. Eti.
Eh?
Usijali. Eti. Okay. Mm.
Mom. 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 Mom.
Karibu.
Asante.
Wow, wanangu wao.
Mama.
Karibuni wanangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba wazima.
Wazima mama.
Karibuni wanangu.
Asante sana mama. Za hapa nyumbani.
Nimeshazoea mnakuja na usafiri wanangu, lakini nimesikia kimya geti tu nagonga, najua watoto wa jirani hapo.
Tumeiacha hapo mara moja mama. Kaoshi hapo inaoshwa. Kwa hiyo tumekuja kwa mguu hapa nyumbani mama.
Ah. Basi karibuni wanangu.
Asante sana mama.
Karibuni sana.
Asante sana mama yetu.
Habari za huko wanangu?
Nzuri mama.
Nzuri tu mama.
Wazima wote?
Ni wazima mama.
Vipi wazazi wenzangu wote mmewacha wazima?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ah, kwa kweli na mimi nimefurahi sana wanangu.
Na wanakusalimia sana mama.
Asante, wasalimike. Yaani nimefurahi wanangu.
Jini pia. Ndio.
Kwa kweli nimefurahi sana kuona mmekuja. Mmenisurprise. Yaani sikutegemea ugeni huu leo kama utanifikia. Lakini nimefurahi sana. Karibuni sana wanangu.
Asante sana mama. Tulikumisi ndio maana tumekuja na mke wangu hapa.
Bella, hebu mletee maji ya kunywa kwanza mume wako.
Be mama.
Maana mmekuja kwa mguu naona huko atakuwa kolemeo limekauka.
Yaani mama, nilikuwa nimekumisi hatari.
Mimi mwenyewe kwa isha kumisi mwanangu.
Na hivi ndo siku hizi uko peke yako hapa.
Nakwambia
Hivi mama, kuna friji kweli uliweka maji?
maji hapo mwanangu ya kutosha.
Mama, hujatupikia makande kweli?
Be mwanangu. Hapana, leo sijapika makande mwanangu.
Si unajua makande napenda sana mama.
Eti. Basi mwanangu, hapa ndio umefika kwenye makande. Maana umeoa Usukumani na Unyamwezini.
Oh. Asante sana mama.
Unajua mimi ni Mnyamwezi.
Nyamwezi.
Afu baba yenu alikuwa Msukuma.
Oh.
Kwa hiyo Wasukuma na Wanyamwezi kwa makande hivyo ni vitu vya kawaida sana kwetu mwanangu.
Ndio.
Hivi nimejua unapenda.
Napenda sana makande mama.
Kesho tunaenda kukoboa mahindi.
Asante sana.
Mume karibu maji.
Asante sana mke wangu. Asante sana. Asante sana mke wangu. Ndio mama. Naona upo mama.
Nipo mwanangu.
Naona mtoto na mamake mnapiga story. Mnapiga story gani hizo jamani?
Tunapiga story. Unajua mtoto na mama tena. Unajua nikifika kwa mama na deka. Hapa ni nyumbani.
Nilikuwa namhadisia. Anasema anapenda makande. Kwa hiyo nikawa namhadisia kwamba mimi ni Mnyamwezi, nyumbani kwetu makande ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Na baba yako alikuwa Msukuma. Kwa hiyo kwa sababu mwanangu anapenda makande, nitakuwa nampikia mimi mama yake.
Unasikia vitu vya mama hivi?
Mamangu yuko vizuri, anapiga makande matamu hayo. Yaani kwanza akikupikia mume wangu. Hey.
Ndio maana unadeka sana. Kumbe mama umemdekesha sana mwanao.
Acha tu.
Yaani anadeka huyu. Deka sana mke wangu.
Hapana, sijamdekeza mwanangu. Ila tu nawapenda wanangu.
Ndio.
Kwa hiyo nawalea kwa mapenzi. Siwadekezi sana. Ukidekeza sana mtoto unamharibu.
Asante sana mama. Na sisi tunafurahi na tunajidai kwa kweli kuwa na wazazi kama nyie.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana kuwa na mtoto kama wewe.
Asante sana mama. Lakini sasa mama, kuna tatizo.
Ndiyo mwanangu. Tatizo lipi tena?
Huyu mwenzangu kweli kama hivi unavyoona tunapendana na nini, usinikonye niache, usinifinye minye, unaniminya nini?
Ndiyo.
Acha nimwambie mama. Mama, huyu mwenzangu kwa kweli tabia anazozionyesha sio nzuri.
Tabia gani baba?
Bella huyu mke wangu nampenda sana, lakini vitu anavyovifanya mimi sipendezi navyo. Bella siku hizi amekuwa na dharau. Anawanyima wazazi wangu chakula, anamwaia maji wazazi wangu, anavaa nguo za ajabu. Hii usione amevaa hivi hapa mama amependeza hivi, ni kwa sababu tumekuja kwako leo.
Mwanangu, rudia hapo. Anawamwagia maji?
Anawamwagia maji wazazi wangu, anawapiga, anawatukana, anawanyima chakula.
Bella huyu, Bella wangu.
Huyu mke wangu, yani mpaka nashangaa kabisa mama. Si Bella amekuwa hizi tabia sasa amezitoa wapi mama? Au wewe ndo ndivyo ulivyomfunza kweli? Yaani mpaka nashangaa kwa nini Bella amekuwa hivi.
Na hapa ananikonza konyeza hapa ili nisikwambie. Kuna muda unaweza tukawa tumelala usiku nasikia message zinaingia kwenye simu yake. Yaani simuelewi mke wangu. Sio amekuta na vitu gani. Usiniminye, niache, nishakwambia. Na bahati nzuri tumekuja leo kwa mama. Mbona bora nimwambie mama mbele yako, ili na wewe mama mwenyewe ajue vitu unavyovifanya.
Mwanangu.
Yaani mpaka nashindwa kuelewa kwa sababu mama kwamba Bella amekosa nini. Anakula vizuri, anavaa vizuri, anaishi maisha mazuri anayotaka yeye. Lakini nashangaa kwa nini ananyanyasa wazazi wangu. Inafikia hatua mama, nguo ninazovaa mimi badala kunifulia yeye mke wangu, ananifulia mama yangu mimi mzazi. Sasa nimemuoa kazi gani? Anakaa anawatukana wazazi wangu, anawanyanyasa. Yaani mpaka nashindwa kuelewa Bella huyu mke wangu amekutwa na vitu gani? Haya mama, hapo unaponiona, yaani mama, kuna vitu vingine hata kukuambia. Usinikonyeze, nishakwambia usinikanyage, acha nimwambie mama. Mama, yani hapo unapoona nina mwezi mzima mama, sioni hata unyumba. Yaani ni aibu mama hata kukuambia mambo. Yaani sina namna ya kufanya. Inanibidi tu nikwambie mama, japo haya mambo ni aibu. Sistahili kukwambia mamangu, lakini sina namna, inanibidi tu nikwambie. Yaani mke wangu huyu, yani sijui amekutwa na vitu gani hata sielewi. Kwa sababu mama, mimi ninapojisikia kuumia ni kwa sababu je, jinsi anavyowafanyia vile wazazi wangu, na mimi ningekuwa nakufanyia hivyo mamangu, angekuwa anajisikiaje? Sasa hii inaniuma. Tunaweza tukapata wageni pale nyumbani, wakaja pale nyumbani, ni aibu.